Yesu Kristo asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Karibu karibu mpendo, umekaribishwa kwa jina la Yesu Kristo. Ninawasalimu nyinyi wote marafiki zangu Warundi, Wanyarwanda, wa Kongo, wa Tanzania. Nawapenda sana. Tanzania nitafika. Wa Tanzania ninawapenda sana sana kabisa, na wa Kenya napenda nyinyi nyote wapendwa. Sibagui, lakini nawapenda nyinyi nyote. Basi mmekaribishwa, mmekaribishwa na wapendwa bila sababu. Karibuni, karibuni marafiki zangu wa mupya, wageni wetu mmekaribishwa tena. Karibu katika chano ya utakatifu. Hii chano ni ya watakatifu. Umekaribishwa na Mungu awabariki. Haleluya. Basi twende tuombee neno la Mungu. Baba, katika jina la Yesu nakuja mbele zako. Mungu wa rehema, wa huruma, msamaha, unisamee, nihurumie dhambi zangu, usione wingi wa dhambi zangu. Baba, nioshe na kunitakasa na kunisafisha. Baba, muda kama huu naomba Roho Mtakatifu Yesu, kamata mind, my soul, my body, nitumie kama chombo, nitumie kama instrument yenyewe utatumia kama speaker, utatumia juu ya watoto yako Bwana. Tayarisha huyu mama, tayarisha huyu baba, tayarisha huyu kaka. Kwa jina la Yesu Kristo tunafunga nguvu za adui, yote ya kupinga neno lako, yote ya mafarakano, yote ya kugeuza geuza maneno, yote Yesu Kristo ya kusabu maneno, kwa jina la Yesu Kristo tunakushukuru, tunasema amen. Haleluya, haleluya. Basi muda kama huyu twende tusome neno la Mungu. Nina neno ambayo nilikuwa najiuliza hizi siku zote, ni kitu kilikuwa kinanisumbua sana kuroho sana, lakini nikawa nasikia tu roho inani kama roho ya discouragement inani, yani haupashi kuleta hiyo mahubiri. Sasa nilikuwa najiuliza kwa nini niko nasikia roho inanikataza kuleta hiyo mahubiri. Nikasema let me just go and nende niambie watoto ya Mungu. Lakini nikaamini kama huu ni shetani alikuwa anatafuta kutuvunja moyo. Shetani hataki tumtumikie. Nakwambia hii kazi tunafanya mpendwa. Naendelea kuomba muzidi kuniombea. Shetani hapendi kazi. Kila siku nikitaka kuya kwa madhabahu ni vita na vita. Vita mpaka nilikuwa namuuliza Mungu pale, njoo Mungu akanielewesha wakati unahubiri kuna roho moya mbili inabadilika. Njoo nikaelewa, nikasema me I don't even care, shetani ainuke asiinuke, batu ya giza bainuke bapiganishe, mimi ndaendelea kuleta injili. Sitachoka. Sababu kama nikinyamanza mpendwa, Mungu ataniuliza damu yako. Na mimi sitaki Mungu aniulize damu yako. Mimi ndaleta gisi ilivyo, ukichambua uichambue, uikatale usikatale, ukipende usipende. Lakini mie tafanya yenye Mungu alimenituma. Basi Mungu awabariki. Nikawa najiuliza kwa nini hizi siku niko naona makanisa wanaita watu waende wavunje malaana. Unakuta leo wanasema leo ni siku ya kuvunja laana ya kifamilia. Leo ni siku ya kuvunja laana mazababu ya wachawi. Leo ni siku ya kuvunja laana za mariage, kuvunja mamariage, yani vitu vya kuvunja vunja. Na nikaangalia nikaona gisi watu yani wanaweza hiyo siku kama ni kuvunja laana wataivunja laana kuanzia asubuhi mpaka usiku. Siku ya kuvunja laana watu wanavunja vunja na kuvunja, omba yasho na watoka. Nikawa najiuliza najifikiria sasa, Mungu, is it the right way sisi tunapasha kufanya hivyo? Kuita watu twende tuvunje laana za kifamilia, twende kuvunja laana za madhabahu za kichawi, tufate kule kwa madhabahu ya kichawi, tufate kule. Nikawa najiuliza, is it the right way sisi watoto wa Mungu? Kwa sababu Biblia inatuambia sema hamujui kuomba gisi natupasha kuomba. Ili nisumbua kabisa hii muda, nikajiuliza maswala mingi, nikapata neno moya katika Luka sura ya 5 mstari wa 31 mpaka 32. Yesu akawajibu, wenye afya hawamuhitaji daktari, wanaomuhitaji ni wale walio wagonjwa. Yesu Kristo alisema hivi, aseme wenye afya hawahitaji daktari, lakini wale wagonjwa wanahitaji daktari. Sikuja kuwaita watu wenye bari wenye dhambi wapate kutubu. Yesu Kristo ndiyo daktari wetu. Yeye alisema kama Wenyewe iko na magonjwa ndio wanahitaji daktari. Na kuna mahali Yesu alisema, mimi sikukuja kwa watu wenye hawaumwi, nilikuja kwa watu wenye wanaumwa, yani wagonjwa. Ndio mimi na wewe. Yesu ndio tunamuita leo ni daktari wetu. Mimi na wewe tuko wagonjwa. Mimi na wewe tuna malaana za kifamilia zinatufunga. Mimi na wewe tunafungwa na wachawi wanatufunga. Mimi na wewe tuko na mazambi. Mimi na wewe tuna madepression, tuna mastresse. Yesu alikuja kwa watu wenye walikuwa na mastresse, watu wenye bako ba reject, watu ambayo wenye wamefungwa, wenye wako muzambi, wenye wako mugiza, wenye wamefungwa mu maprison ya shetani. Njo kazi Yesu alikuya kuwaponya, kuwatosha katika hizo njia, kuwaleta ndani ya nuru, ndani ya mwanga. Yesu Kristo yeye pekee anasema wenye wagonjwa njo wanahitaji wa daktari. Mimi na wewe tuko wagonjwa, tulikuwa muzambi, tunaishi muzambi, tunahitaji tutoke muzambi. Tulikuwa tunaumwa, wengine wanaumwa kimwili, wengine wana mashida na matatizo, wengine wamefungwa. Njo kazi Yesu alikuwa kufanya, kuweka watu huru, wakuwe free, wakuwe na amani, wakuwe na kimya, waishi maisha mzuri, baishi maisha ya bakuwe na benye biko na magonjwa bapate uponyaji, wenye wanafungwa mu maprison ya shetani bapate kufunguliwa, wenye wiko bako wanafungwa bako na malaana zinawafunga bapate kuwa huru. Yaani Yesu alikuwa kututosha katika makaptive ya shetani. Shetani ndio analetaka laana, shetani ndio analetaka kutufunga, shetani ndio analetaka bachawi wake wakie kutuharibishia maisha yetu, shetani ndio analetaka malaana mu maisha yetu, shetani ndio analetaka magonjwa. Vitu vyote vyenye vinatufikia sisi wanadamu ni vyenye shetani analetaka. Yesu Kristo hawezi kuleta magonjwa. Yesu Kristo, mimi nasikia watu wanasema Yesu alinipiga, Yesu alinipiga. Yesu atakupiga kweli magonjwa? Yesu Kristo atakupiga magonjwa? Yesu alitaki magonjwa. Yesu alitaki laana. Yesu alitaki vitu vyote vyenye wanadamu wanapitia kulimwengu huyu. Ni Yesu Kristo ndio alikuwa kutusaidia kututosha hivyo vitu, na shetani ndio anaviletaka. Basi nikaenda nikaangalia, nikasema kama Yesu Kristo ni daktari, nikapita naenda nikaingia katika maisha physically. Unajua kuna wakati mwingine unaweza kuangalia vitu vya spiritually and physically as well, because they goes together, vyote vinaenda. Hakuna gisi uishi vitu vya physically sana usipoishi na vitu vya physically, because physically vinaishi yote together na spiritually. Mie nikaangalia nikasema acha nende katika vitu vya physically. Unajua Yesu alisema ni daktari. Mimi nilisoma mambo ya uganga. Kuna kitu chenye walitufundishaga wakati tulikuwa tunasoma uganga. Walikuwa wanatufundisha juu ya 5 rights of medication. Sijui ndaisema hii mkiswahili. 5 rights of medication. So the 5 rights of medication. Mbele kwanza mupatie mgonjwa wako dawa. Nda explain one ni Kiingereza, nda try na Mkiswahili. You need to know the right patients. You need to know the right drugs. You need to know the right time. And you need to know the right dose. And you need to know the right route. Hivyo vitu vyote vitano, acha nieleze mkiswahili. Kwanza, unapasha kujua mgonjwa wako, na unapasha kujua dawa utampa, na unapasha kujua utampa saa ngapi, na unapasha kujua ni doze gani utampatia. Utamupatia vipawa viwili, vitatu, tablet ngapi, mbili au tatu, au utamupatia kunjia gani? Itakuwa ni liquid au itakuwa ni IV au itakuwa tu ni binini tu, tablet ora. Hivyo vitu vyote unapasha kujua. Otherwise kama hujui hivi vitu, nakwambia you going to harm your patients. Unaweza kuua mtu Sababu kama hujui mgonjwa wako, dawa unapatia mgonjwa mwingine na mwenye hii, juu kila mtu yuko na dawa yake. Sikia nikwambie, ukimupatia dawa yenye huyo mgonjwa wako hakamataki, anaweza kufa. Na kuimupatia saa yake labda haitatumika. Saa yenyewe ni bali kwambia uimupatie, wewe unampatia tu anytime, itamharibisha tu. Kama ufati hizi 5 rights of medication, mpendwa, utamuua mgonjwa wako, atakufa na utakuwa in trouble, na watafukuza kazini, utafukuziwa. Njo kitu cha kwanza kinasimamia medicine kwa na ba doctor na ba nurses banapasha kujua, ba HCA banapasha kujua hii the 5 rights of medication. Kama hujui hiyo, mpendwa, na kuambia mgonjwa utamuua, atakufa kabisa na utakuwa na shida. Sasa nikasema wakati tunakuya kwa Yesu, tunakuya na magonjwa tofauti. Wengine wana ma HIV, sikia nikwambie. Wengine wana ma diabetic, wengine wana malaria, wengine wana rejection, wengine ni wachawi, wengine ni warozi, wengine wanafungwa, wana malana, wengine mko na makarande. Yani kila mtu wote anakuja kwa Yesu iko na vitu vyote vinavileta kwa Yesu tofauti. Unifate mpendo, kuna mahali niko na kubeba. Sasa wakati tukikuja kwa Yesu vile, Yesu Kristo ndio anatujua. Huyu mtu kama anakuya, huyu mtu anafungwa. Huyu mtu yuko mprison ya shetani. Huyu mtu wachawi ndio anamuonea. Huyu mtu kinamutesa ni makarande. Huyu mtu kinamutesa hakuna kitu kingine tu, depression. Amewachiwa na bibi, amewachiwa na bwana. Huyu mtu anahitaji tu ni, unaona? Sasa wakati watumishi wa Mungu leo hawafati hii 5 rights of medication, inakuwaka shida mpendo. Ni shida gani sana? Wakati wewe mtumishi wa Mungu haujui huyu kwanza, huyu mgonjwa kitu gani kinamsumbua, huyu Mkristo ni kitu gani kinamsumbua, ndamupatia dawa gani, saa ngapi ndio ndamupatia huyu Mkristo, huyu mgonjwa wangu, au saa ngapi njo ndampatia dawa, ni dawa gani ndamupatia? Labda kuna mwingine anahitaji tu ni maombi, muombee tu mpendwa, na anapona. Labda kuna mwingine anahitaji umukaushe, aikale mchumba maombi kama siku 2 siku 3, akaushiwe njo atapata ufungulivu. Labda mwingine anahitaji tu yani umuongeleshe tu. Unajua kama hapa Ulaya tuko na watu wengi na ma depression. Bale watu wa depression hawahitaji vitu vya fujo fujo. Hao watu wa depression wanahitaji mtu mwenye atawaongelesha vizuri. Ongee nao vizuri mpendwa. Pana vitu vya kuna Mungu wangu, Mungu atusaidie wapendwa. Ni lazima tuwe tunajua huyu mtu kitu gani anahitaji. Kama watumishi wa Mungu lazima ujue mgonjwa wako anahitaji nini. Huyu Mkristo alikuya anahitaji ni kitu gani kinamfunga, ni kitu gani kuna wengine labda wamemuacha, labda anahitaji watu wa kumuongelesha tu. Mimi napendaga hawa ndugu yetu Ulaya, unakutanaga mtu analipa HCA mkukera juu ya kuya kuongea tu naye. Akiongea tu na mtu anasikia vizuri na anakuwa sawa. Sasa nikaikala chini nikaangalia. Angalia gisi leo sasa tupige licho tujifunze mpendwa. Kanisa leo banaanza kufanya mkutano. Leo mkutano ni wa kuvunja laana. Yaani kuanzia asubuhi mpaka usiku watu wanavunja laana. Laana, laana, laana. Banavunja laana mpaka jasho inawatoka. Sasa jiulize mpendwa, sisi wote tuko na laana? Ule mtu wa depression, ule mtu wa stress iko na laana? Tangia asubuhi tutavunja laana, kesho kesho kutwa laana, tuvunje mazababu ya kichawi. Sasa Si wote tuna madhabahu ya kichawi. Mungu atusamee na atusaidie. Hivyo vitu vyote tunavihitaji. Sijiulize mpendwa, tunahitaji twende tuvunje laana za kifamilia, na tunahitaji twende tuvunje madhabahu ya uchawi. Leo ni siku ya kuvunja madhabahu. Batu wanasimama kuomba, vunja madhabahu ya uchawi, na vunja, na teketeza, na choma, na teketeza. Mpendwa, nakwambia kama auishi maisha ya utakatifu, utavunja laana mpaka utachoka. Leo watakwambia leo batavunja laana, kesho watavunja hiki, kesho watavunja hiki. Ndio maana unaona watu hawapati ufungulivu, sababu watu hawajui vile wanafanya. Hauhitaji kuvunja hizo laana mpendwa. Utavunja hizo laana hayo wakati wewe unaishi maisha ya usharati, unaishi maisha ya zambi ya giza. Utazivunja, utachoka, yasho utakutoka mpaka utachoka. Unavunja laana, laana mia mwaka mzima unavunjaka laana, na laana iko tu pale pale na kusubiri, haiendi fasi. Unavunja madhabahu ya wachawi, unavunja, unatuma moto, unateketeza, unateketeza na majina ya watu unaleta, unaleta na utavunja miaka 2, 3, 10, mpendwa, madhabahu haitavunjikaka. Benye wanavunjaka madhabahu ya wachawi ni batakatifu. Mpendwa, ishi maisha utakatifu. You don't need that. Haunidi hivyo vitu vyote. Haunidi kuvunja malaana za kifamilia. Haunidi kuvunja malaana za kichawi. Haunidi kwenda kuvunja vunja na nahitaji nyota. Unaenda kuitisha nyota yako. Nyota yako. Utaitisha nyota yako wakati wewe uko mtakatifu. Nyota yako. Leo ni siku ya kuitisha nyota yangu. Nyota yangu walibeba, nyota yangu walifunga, nyota, nyota, nyota. Utaomba kila siku. Leo ni laana utavunja, kesho watakwambia ni wachawi ndio uvunje. Vunja madhabahu ya wachawi, vunja madhabahu ya kifamilia, madhabahu ya watate. Nani, sikia nyota yako imepotea. We leo siku ya kurudisha manyota. Mpendwa, hizo ni comedy. Comedy hizo. Distraction. Nyota utairudisha ya wakati uko naishi maisha ya usharati. Laana na kuyaka ni wakati zambi inaishi katika maisha ya mwanadamu. Wakati zambi iko katika maisha ya mwanadamu, laana itakufata tu. Kama hizo laana nasikia ngo batatetu waliletaka. Zile laana batatetu waliletaka ni zambi, balikuwa ni watu wa zambi, baliishi muzambi. Bakazileta zikakuya zikaikamata bakizazi na kizazi. Ni zambi njo ilikogota hivi vyote. Zambi inakogotaka laana, zambi inakogotana kufungwa kwenda. Hakuna gisi mchata kufungia maisha yako wakati wao uishi muzambi. Shetani anakamataka au wachawi anakamataka mtu mwenye iko muzambi, aliingia muzambi, njo mwenye shetani. Wakati wao ukifungula mlango wa zambi, laana zitakufata, bachai watakukamata. Mchawi akamataki mtu mwanaishi maisha ya utakatifu. Mchawi akamataki mtu mwenye anaishi maisha ya utakatifu, ataingilia wapi? Hizo laana zote zilikuya ni kwa sababu ya zambi. Kama sio wewe ndio ulizileta, batate yako ndio walizileta. Bakazileta mpaka kizazi kikakamata hizo laana. Kutambikira, na watu yuko natambikira kuomba wazee, si ni watu waziri walikuwa na zambi, watu wa zambi walikuwa muzambi, wanaabudu mamiungu. Ile miungu inakuya, inafata, inaendelea, inashuka, ni zambi njo kwanza iliingia. Wakati wale watatetu walikuwa sio benye zambi, bangekuwa watakatifu, vile miungu habingeingia, hawangekogota ile miungu itukuie leo na itutesi. Sio lazima mpendwa kuvunja vunja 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 kila siku. Leo utavunja. Ndio maana unaona uko na laumu tu bure watumishi. Unauwea na nguvu huyo. Unalaumu tu bure waombaji. Sikia nikwambie, shida ni yako mpendwa. Unavunja lala mpaka siku gani? Haitaishaka. Ndio maana unaona leo utavunja hiki, kesho watakwambia tuvunje hiki, kesho utavunja hiki, vunje. Mpendwa, wakati ungali unaishi muzambi, unafikiri utapata uponyaji kweli? Ufungulivu? Hey.
Solution ya vitu vyote, dawa ya kila kitu chote, kuvunja malana, kuvunja mami, kurudisha nyota yako ni wewe mpendwa, kutubu na kuishi maisha ya utakatifu. Dasi ishi maisha ya utakatifu, wewe peke utajionea.